Ibada inahitaji moyo na utayari wa mwanadamu. Kwa popote pale ambapo viongozi hawa inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna mambo yanaenda kinyume na taratibu, basi DC yoyote katika mkoa wa Dar es Salaam waite hao viongozi, kaa nao, pangeni nao utaratibu mzuri ili wasije kuvunja sheria zingine. Lakini huwezi kupanga siku ya kumwabudu Mungu. Mungu anaabudiwa siku zote. Na kwenye mkoa huu, kwa sababu mimi ndio mkuu wa mkoa, ibada nazitaka sana kuliko sehemu yoyote ile, sababu huko ndiko kuliko na uzima wa milele. Nimesema hivi, tumeongoza kwenye mapato, tumeongoza kwenye matokeo ya darasa la saba. Na kuongoza kwa matokeo ya darasa la saba sio mara moja, unajua. Huko nyuma rekodi zinajionyesha tu, lakini pia tumeongoza kwenye kujiandikisha. Lakini tumeongoza kwenye mwenge. Maana yake ni nini? Maana yake wananchi na serikali tunashirikiana vyema kupata matokeo haya mazuri. Kama nilivyosema mara kwanza kuwapongeza wananchi, lakini naendelea kuwapongeza pia watendaji wetu wote, watendaji wa manispaa kwenye upande wa ukusanyaji wa mapato, na kuwaomba waongeze kasi zaidi. Maana yake hata kwenye majiji makubwa, nikisema majiji makubwa maana yake naongelea Nairobi, naongelea Kampala, naongelea Harare, naongelea Joburg pale. Sisi Dar es Salaam tunaongoza kwa utulivu na usalama. Ukienda kwenye letu utapata tu. Kwa mimi naendelea kusema kwamba tuendeleeni kushikamana, tufanye vizuri zaidi ili matokeo haya yatupeleke kwenye spidi nzuri zaidi. La yangu tu ni moja, ni kwamba kuna tofauti kati ya mind pollution na environmental pollution. Dada yangu hapa amejikita kuuliza habari ya environmental pollution. Lakini sasa hivi kuna tatizo kubwa sana la mind pollution. Matokeo ya environmental pollution yanatoka kwenye mind pollution. Manake watu wenye matatizo na kuasiliwa kisaikolojia, ubongo kupokea vitu vibaya, ndio hao wanaozidi kuchafua hata mazingira. Na ndio maana sasa hivi unaweza ukaona kwamba watu wanapambana kupeana maneno mabaya, watu wanashindana kukatiana tamaa. Na hii sio jambo la kisiasa tu, linaanza kwenye maeneo huku watu kuanzia hata kwenye ngazi za familia, kiasi kwamba hata ndani ya familia watu hawatakiani heri. Tunapanda tunaona mpaka watu wanaweza kumuua mtoto wake ili aweze kupata utajiri. Kuna ideology fulani imekamata mindset za Watanzania, na ndio tunafika hatua ya kuona mambo yanavyokwenda ndivyo sivyo. Na mimi niendelee kutoa rai tu ya kwamba viongozi wetu wa dini tunaowapenda sana, ifike hatua kama ambavyo huwa mnawatenga watu makanisani, basi ifike hatua tuwatambue hawa ndio waongo wa taifa. Yaani unakuwa muongo mpaka tunakutambua kwamba huyu ndio muongo wa taifa, kwa sababu uongo huo wa taifa una madhara kwa taifa, na si leo tu, hata kizazi kijacho. Na nilisema jana hata kwenye page yangu ya Instagram, inawezekanaje huyu mtu kila siku anadanganya watu, lakini bado watu wanatamani kuendelea kumsikiliza? Yaani leo kasema hiki umebaini ni uongo, kesho kasema hiki umebaini ni uongo, lakini bado watu wazima na akili zao, wengine na masuti, wengine na vitambi, wengine na wigi kichwani, lakini yupo tu anafuatilia. Sasa mimi niwaombe tu wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, tunapenda mitandao ya kijamii sawa, lakini hebu tuangalie mpaka sasa hivi mitandao hii ya kijamii imetusaidia nini kwa maendeleo yetu? Nini tunachonufaika zaidi kama sio kuchafua mind zetu na kufika hatua tunapokea mambo maovu? Yaani watu wakiambia hili la uongo bado wanapambana kuonyesha kwamba hapana, lakini naona kama kulikuwa na. Sasa sisi jambo sio jema sana. Na tunaweza kufikiri tuko salama, lakini hatuko salama sana. Niombe tu matumizi yetu ya mitandao, Twitter, wapi, kwenye hizi peji zetu, tuwe makini. Ifike hatua mtu akishasema kitu kimoja akabainika ni muongo, basi apuuzwe, asipewe tena nafasi kwenye jamii, asisikilizwe tena. Sasa tunao watu hapa waongo na uongo wao umeshapindukia.
Lakini utaona wako tu mtaani wanadunda, wanachekelea na watu wanataka kupiga nao picha. Sasa unapiga picha na manake wewe ukikaa na hii nafikiri ni level ya unafiki tuliofikia. Ule unafiki ule wa kwamba tuko pamoja lakini moyoni ukitoka unamsema tofauti na ukiwa naye. Kwa mimi nazidi kuwasihi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, nawasihi sana, nawasihi sana, nawaomba kwa unyenyekevu mkubwa, tujihadhari na matumizi mabaya ya maneno kwa jambo usilolifahamu. Tusipende kubeba uvumi na kuusambaza na kujidai unatafuta habari kuthibitisha kwa jambo ambalo halina ukweli wowote. Tukiendelea na hii tabia, sio tu kwamba hatutakuwa salama, bali hata wewe binafsi hautakuwa salama. Nakumbuka kipindi cha nyuma viongozi wetu wamekemea sana hata ajali zikitokea, watu kuchukua zile picha haraka haraka na kusambaza kwenye mitandao. Piga mahesabu, kama ni ndugu yako, mama yako, mtoto wako, uko kwenye shughuli zako unakutana na picha kwenye mtandao, utajisikiaje? Kwa nazidi kuwasihi sana, tujitahidi kadiri iwezekanavyo ili tuweze kuepuka na huu upepo ambao unatutoa kwenye kusudi. Na kwa kumalizia tu kwamba sehemu inayoweza kuathiri ubongo wa binadamu kwenye kufikiria, na ndio maana sasa hivi ukiangalia hata ubunifu hatuna. Ile level ya creativity na innovation inazidi kushuka. Inashuka kwa sababu tumekalia umbea na majungu. Mtu yoyote anayefikiria majungu na umbea, mtu yoyote anayefikiria usuda, kumchukia, kumtengenezea mwenzake, hawezi kuwa na ubunifu. Leo ukienda kwenye dunia inayoendelea, unaona wanabuni vitu mbalimbali. Kila siku teknolojia inazidi kuwa advanced. Sisi bado tuko kwenye majungu. Kitu pekee tunachoweza ni kumtengenezea fitina mtu. Sasa mlianza na mimi, sasa mnazidi kupanda tu. Na mmesahau ya kwamba aliye kwa Mungu ni sawa na aliyejengwa chini ya mwamba. Kila aina mawimbi atakuja, lakini yeye hawezi kutikisika kamwe. Kwa ni wasii tuache hii tabia mara moja, tumrejee Mungu wetu, tutakiane heri. Tuwe watu wa kutamani mafanikio ya mtu. Tuwe watu wa kutoa msaada ili mwenzako apige hatua. Hata kwenye biashara huko unaweza kukuta kuna watu wanamalizana wao kwa wao tu. Yaani mtu hata hana uwezo, anataka kuonyesha ana uwezo wa kuprovide kitu fulani. Na ndio maana tunajikuta tuna makampuni yanadanganya ana uwezo fulani, anachukua nyaraka za watu wengine anazitumia, yanapata kazi, kwenye utekelezaji zero. Kuna mawili ya mwisho dadangu amesema hapa. Yote hiyo ni kutokutakiana heri. Tumeshasema mara nyingi sana, hakuna sababu ya watu kuchimba mchanga kwenye mito. Lakini kwenye hiyo ngazi kuna viongozi, na ndio maana kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa tunataka viongozi watakaosimamia mito yetu kutokuchimbwa michanga. Tunataka viongozi wa mitaa watakaosimamia mitaa yetu kuwa misafi. Viongozi wetu ambao watakuwa makini kwa ulinzi na usalama. Viongozi wetu wa mitaa watakaohakikisha kwamba mitaa inawalipa kodi, mitaa imepangika. Sio viongozi wanaokuwepo alafu matatizo yanatokea wanakuja kubeba mzigo ambao hawako kwenye ngazi yako. Pamoja na mfumo wa collective responsibility, uwajibikaji wa pamoja, lakini pia kila mmoja anao wajibu wa kuwajibika katika ngazi yake. Kwa hiyo kama kuna mitaa ambayo kero zenu zimekuwa za kudumu na ni sugu, dawa hakikisheni mnampata mwenyekiti wa mtaa mwenye uwezo si tu wa kuongea bali wa kutenda sawa sawa na matakwa ya wanamtaa. Haya mafuriko yanayosemwa unakuta ndani yake ni uharibifu wa mazingira, unakuta ndani yake ni ujenzi wa wataalamu wetu kutokuzingatia nature halisi ya maeneo husika. Maana yake hakuna design kwenye utengenezaji, au inakuwepo design lakini mtu anaamua kuichezesha ile design to the extent mnakosa ile engo iliyokuwa imetakiwa, mnajiwekea daraja jingine na mwisho wa siku tunaharibikiwa. Na ndio kama mkumbuka nilivyoenda Kivule, nyewe waandishi wa habari mlikuwepo, niliwaambia haka kadaraja kalivyokaa haka hakana uwezo wa kubeba haya maji, lakini kuna mtu amedesign pale, alafu kimuuliza sema kitaalamu hii tunajaza huku Twajaza na huku hapa patakuwa mkuu, yani hautaona. Kwanza hii tumeongeza. Lakini umeongeza as a solution au umeongeza as a temporary solution? Sasa hii yote inatokana na kuna eneo moja la Tabata Kimanga pia nimeambiwa barabara imekaa miaka 2. Mtu ana mitatu. Mtu anaweka kifusi tu pale. Kila mara anaweka kifusi tu. Au wakati tunasubiria utaratibu wa kuvunja mikataba, mimi watakuwa wako ndani. Kwa sababu kama ulikuwa una jambo uliloona unahitaji kusaidiwa, ofisi ya mkuu wa mkoa ipo, hujakanyaga. Kama watumishi wa umma wamekukwamisha, wamekuwa chanzo cha kukufanya wewe usitimize, hujawaripoti, maanake wewe ni sehemu ya huo mtandao unaoharibu maendeleo ya wananchi. Na hizi ni pesa za walipa kodi.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.